Mimi tunaanza na nini?
Saa hizi tunazungumzia kuhusu elimu ya watu wazima.
Elimu ya watu wazima. Je, kweli elimu ya watu wazima ni hasara au ni faida? Umefika miaka 30, bahati mbaya mambo hayakwenda vizuri wakati unasoma, ukamaliza sekondari, ukaendelea na chuo, ukamaliza form 4, ukaendelea na form 6. Imefika wakati wa Tanzania kuamka na kusema kwamba elimu, nirudi shuleni, kwa sababu kuna misemo mingi bibi, elimu ni funguo wa maisha, elimu bahari, elimu misemo gani
Funguo maisha, elimu ni bahari,
Haina mwisho.
mingine haina mwisho wa maisha na kadhalika na kadhalika.
elimu haina mwisho, elimu ni ufunguo wa maisha.
Sasa tuongee na Watanzania, hii elimu tunaijali, tunaijua, na sisi watu wazima tunaona ni muhimu au la?
Elimu ya watu wazima kwanza ni kama mojawapo ni imekuwa kama ni kumpa utandawazi Tanzania, kwa sababu hilo swala hata toka ya zamani, enzi ya hayati ya Baba Taifa Nyerere, ilikuwa swala la elimu ya watu wazima, lakini sasa hivi tunashangaa kwamba elimu ya watu wazima hakuna,
Elimu ya watu wazima ipo, lakini nadhani wale ambao wamepewa mamlaka ya kuendesha hiyo elimu ya watu wazima, wale walengwa wengi wanakuwa wana nia ya kusoma ile elimu, lakini haiwafikii. Kwa mfano ukienda kijijini, kuna wazee ambao bado wanapenda kusoma, lakini wapi watasoma? Posta ziko mbali. Mimi kutoka kule kijijini kufika mjini kwenda labda kusoma kwa njia ya posta kama zamani, sasa hivi ni kama hakuna.
Lakini katika wale ambao wameshapata elimu, unaweza kufika mahala ukakwama usijue kwamba tunatakiwa tuende wapi. Kwa hivyo kuna taasisi ambazo zinakupa nafasi ya kuendelea na elimu yako ya juu.
Hapo ni kila mtu na upeo wake. Mi bado na nia kabisa ya kutafuta elimu, ila majukumu ndio yanayoniumiza. Hata ukiangalia Sumai katoka madarakani kaenda kusoma, yaani hapo ujue kabisa kwamba elimu haina mwisho. Kwa maana hiyo mimi nitaendelea kuweka akiba, niendelee kusoma, kujiendeleza, kwa sababu elimu haina mwisho, na ukisoma bwana unakuwa na unafuu wa maisha.
kwa sababu utapiga hesabu zako za uhakika kila wakati unavyoishi kwamba hii na bajeti kwa wiki nakula hivi na bana hivi nafanya.
Ukiambiwa urudi unataka kusoma kozi gani wewe labda uwe?
Mimi nataka nisomee kozi ya labda ya niwe la uinjinia au niwe rubani wa ndege. Najua tu nikipanda ndege nikishuka na hela.
Kuna watu wanabeba zege, wako darasa la saba wanabeba zege, wanaumia kwa siku, analipwa unakuta 8,000, 10,000. Alafu kuna mwingine ambaye amesoma anaingia tu anatengeneza zaidi ya 20,000 kwa siku.
Hapa tulipo Watanzania wote, kutokana na hali ya sasa hivi inavyokwenda, tunaona kabisa elimu ilikuwa inatakikana kabisa tuwe nayo, kwa sababu tumekuwa sasa hivi tuna masuala ya katiba ambayo yanagusa kila mtu Mtanzania yote, yanamgusa mmoja mmoja. Tumekuwa tuna matatizo hayo ya katiba, lakini tungekuwa Watanzania wote tuna elimu, tungeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa.
Daladala inafanya kazi na wadau tofauti na wanajamii wengi kwenye taasisi, kwenye sehemu tofauti, katika lengo tu ni kumsaidia Watanzania wanaotazama kufahamu masuala tunazungumzia kwa undani zaidi. Na tuna mwanafunzi chuo kikuu Huria, dada Epifania Mkenda.
Epifania.
Unaona mdada unavyowahi kutetea jina leo.
Mwanamke mwenzangu lazima nitetee Epifania.
Hebu litaje jina la pili. Mkenda.
Epifania A Mkenda.
Sawa, bibi amemintroduce mwanamke mwenzake na hebu tuone huyu mwanafunzi wa chuo kikuu Huria anasemaje juu ya hili swala la elimu kwa watu wazima, inamsaidiaje, hali ikoje?
Kwa mimi ninavyofahamu, elimu ya watu wazima yani ni elimu ambayo mtu anaipata baada labda ya kuwa na familia au baada ya kupata kazi au akiwa na vyote vile vinaenda kwa sambamba. Kwa familia kumchukulia huyo mtu inategemea na familia yenyewe, kwa sababu hapo sasa kuna pande mbili. Kuna familia nyingine unakuta mpaka watoto wamekubali, mama wanaaga kabisa, mama unaenda shule, mume labda anajua au mke anajua, kwa hiyo wanampa support. Kwa zile familia ambao mtu anakosa support, nahisi hapo ndio inakuwa ngumu kidogo, labda kwa nini usome, kwa nini, unaona eh? Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kwa hapo.
Ni kweli hili swala kwamba kuna familia zingine zina support elimu na zingine hazisupport?
Baadhi ya familia kweli zinazuia, wanasema kwamba tukitoa hii hela hii tukiitoa watoto tutashinda na njaa.
Mtu anapotoa wazo la kusema kwamba mimi nataka niende nikasome, inakuwa inashindikana kutokana na kwamba familia haina uwezo wa kumsaidia kwenda kusoma.
Si rahisi hapo, mama ataanza kusema bwana, tutalalia maji, tutalalia uji. Yaani labda utumie tu ubaba, yani mfumo dume utumie ndo utasoma, lakini vinginevyo Na baraka vile vile bado unakuwa huna baraka ya mke, kwa sababu unaenda kusoma huku na mawazo mama kanuna nyumbani.
Haya, hebu tuone mtaalamu anaendeleaje kusema, eti mtaalamu tena au mwanafunzi wetu anaendeleaje kusema kuhusu hili swala.
Katika swala la kukariri, unajua kusoma, kukumbuka, michakato hiyo katika swala la kujifunza inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu unakuta kichwa tayari umeshaweka mambo mengi, ufanani kabisa na mwanafunzi wa shule moja kwa moja. Kama mtu mwenye watoto, mtu mwenye familia, yes, ukishindwa kupanga muda, kweli conflict itatokea, kwa sababu baba anataka umwatendi, au labda kama ni mwanaume mama anataka umwatendi, watoto wanatakiwa watendi, familia, kuna ndugu, kuna jamaa. Unaweza ukawa umepanga labda una mtihani, ukapata familia, ukakuta labda familia imepata shida, labda mtoto anaumwa, kesho asubuhi una test. Unaona, unakuta na testi 4 siku moja, labda una mitihani 4 siku moja na umepata matatizo kama hayo. Sasa ile itabidi kwanza ufanye labda special, unaona, au supplementary, uahirishe mtihani. Unaona, kidogo inakuwa imekurudisha nyuma fulani, japokuwa ni ugonjwa wa siku hiyo. Unaona. Kwa kweli mimi labda nitoe tu wito kwa wale wafanyakazi serikalini, binafsi, walio katika sekta binafsi, waje Chuo Kikuu Huria.
Haya Watanzania, tumetoka kwenye video yetu, tumeona mwanafunzi wa Chuo Kikuu Huria dada Epifania, tumemwona dada Epifania A.
Epifania.
Mkenda akitueleza hali yake ya kusoma na changamoto ambazo anazikuta katika kupata elimu. Sasa tushushe mtu kwanza, alafu mada iendelee. Watu wameshuka na ruti inaendelea na maoni ya Watanzania mnaendelea kuyapata kwenye kipindi cha Daladala. Mada tunayozungumzia ni elimu kwa watu wazima. Je, ni muhimu? Tuifanye vipi? Tuipate wapi? Na hali ikoje kiuhalisia katika watu wazima sisi kupata elimu hii? Tumesikia wengi wakisema kwamba kuna upishi, kuna watoto, kuna majukumu, kichwa kinakuwa na mambo mengi. Mtu mzima kweli mwenye majukumu haya anaweza kupata elimu na akatulia darasani?
Ninavyofahamu mimi, watu wengi hasa Tanzania wanaishi maisha ya kusurvive, maisha ya kitu, ukipata kitu unaingiza mdomoni, na si kupata kile kitu ukitumie kama mbegu kwa ajili ya vitu vingine vikubwa baadaye, ambavyo vitu vikubwa vinaweza vikawa vya manufaa kwa familia na watoto ambao umezaa. Kwa mantiki hiyo, conflict inaweza ikatokea kama na mama si mwelewa, ila kama baba akimwelekeza mama kwamba nafanya haya na haya na haya na haya ili iwe hivi, na mama akielewa, hakuna conflict.
Mathalan, zipo kesi ambazo muuza mitumba wa Manzese ame graduate katika mathematics na amebadilisha maisha yake, amekwenda kwenye taasisi nafikiri ya takwimu za taifa,
Na sasa hivi anapata kipato kizuri.
Kipato kizuri kabisa.
Alikuwa muuza mtumba.
Muuza mitumba
Bibi, unasikia hiyo?
Bado anaendelea kuuza mitumba au ameacha sasa?
Hey.
Ameajiriwa kwenye taasisi ya nani ya takwimu za serikali.
Statistics.
Statistics.
Bureau
Sasa Bureau of Statistics. Sasa unaona maisha yanavyobadilika kwa
Tupe mfano mwingine bwana.
Mfano mwingine alikuwa houseboy wa balozi nafikiri wa Norway. Akasoma degree kupitia Open University. Sasa hivi ni ana maisha yake tofauti, nafikiri sheria.
Wapo watu ambao wameweza kufanya mambo makubwa wakiwa watu wazima. Sasa inategemeana na ile nguvu kama bado iko ndani.
Drive ile.
Ile drive kama ipo ndani. Kwa drive ndio inayomwendesha mtu. Na ile drive ndio ile desire ya kufanya kitu ikiendelea mpaka utu uzima, anaweza kufanya mambo makubwa.
Mtaani watu wanahisia pia. Hebu tuende mtaani tuwasikie Watanzania, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeze so tupate.
Swala la wazee kutoka kazini na kurudi kusoma ni swala zuri.
Wasirudi shule, ndio kwa sababu watoto wanakuwa wanakosa yale manania pale nyumbani, matumizi ya nyumbani nini.
Si nakuwa na muda, kwani shuleni nakuwa nashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Lakini sio naenda kwenye masomo, kwa sababu kama familia iko sawa sawa, ina maana hata masomo yenyewe haiwezi kwenda sawa sawa.
Mimi nashauri waendelee kusoma, waongeze elimu.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote.
Mtaani tumewapata, sasa mada inaendelea.
Kuna programu ambazo zinalenga kuwaboresha watu kupambana na umaskini. Kwa mfano, unaposoma labda ufugaji kuku kwa njia ya kisasa, kuna Zipo.
Zipo mpaka kozi hizo? Sikia hiyo bibi. Kwa hiyo unafika una specialize wewe nini kuku tu una ufugaji tu labda au
Inatolewa na kitivo cha sayansi na taaluma za mazingira, Faculty of Science and Environmental Studies.
Inafundisha jinsi ya kufuga kuku kwa njia ya kisasa kama njia ya kupambana na umaskini.
Lakini mimi nadhani watu ambao wamepewa dhamana, kama mfano tunashukuru kwamba hiyo chuo kikuu Huria wanasema wana branches kila mikoa.
Yes.
Nadhani hapo tu hao watakuwa wamesaidia sana kwa wale watu ambao walikuwa mikoani, anafikiria kusoma chuo kikuu lazima nije Dar es Salaam au nije wapi, lakini pale pale alipo kwa mkoani anaweza akapata ile elimu ambayo anaitaka. Na kama alivyosema hiyo elimu ya kwa mfano hiyo watu wanafuga kuku, nadhani ni elimu ya ujasiriamali. Nadhani kuna wale ambao yeye anapenda tu kufuga kuku, lakini hajui ile kuku akue katika kilo fulani.
Kisayansi, yani hajui kuifanya kisayansi.
Hawezi. Yeye anafuga kuku sababu amezaliwa anakuta kuku wanafugwa na yeye anafuga kuku, lakini ameshapata elimu.
Sasa hivi inabidi turudi tena kama wakati ule wa Mwalimu, watu waende kule ile taasisi ya elimu ya watu wazima TIE, warudi kule vijijini.
Kwanza hata ukiangalia cross section ya mawazo ya washiriki wa kipindi chako ni kwamba wengi wanahofia kuhusu kipato, lakini hawajajua kwa mfano Chuo Kikuu Huria ndio chuo chenye nafuu zaidi, ada yake ni nafuu zaidi. Kwa mwaka unapata kwa mfano degree kwa shilingi 320,000 kwa mwaka, degree, course ya degree.
Degree.
Yani huwezi pata popote katika Tanzania hii.
320,000 tu.
320,000 kwa mwaka, na sio kwamba lazima ulipe mara moja, unaweza ukalipa kwa installment kwamba temu hii na temu ijayo
Kwa hiyo ukiondoa zile baa za weekend, bia unazokunywa ukazipanga, mtu unaona unasoma kabisa.
unasoma degree yako. Kwa hivyo hiyo ni nafasi pekee ya kuweza kupata elimu ya juu kupitia Chuo Kikuu Huria. Lakini pia serikali imeweka mfuko wa nani, bodi ya mikopo.
Shida.
Bodi ya mikopo pale. Kwa hivyo kila mtu anayesoma elimu ya juu kwa mfano, awe mtu mzima awe mtu ana haki ya kuomba mkopo pale akapata.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kwenye kipindi cha Daladala, lakini sio mwisho wa kipindi hichi. Bibi, wengi wameongea kwamba elimu ni muhimu, si ndio?
Ni kweli sana, na wengi wameongea elimu ni ufunguo wa maisha. Hata mimi nasema kweli jamani, wakina mama tunafanya ngoma kanga, sanduku hilo naenda kusasambua. Ina maana hela za kanga hizo wanashindwa kwenda kujisomesha.
Chini ya 400,000 unaweza kupata degree yako kupitia vyuo tofauti kama Chuo Kikuu Huria.
Hey.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Tanzania, tafakari, fikiria, chukua hatua, pata elimu, badilisha taifa lako. Mapumziko mafupi yanafuata, tukirudi mada ya pili itaanza.